Na mheshimu zaidi yeye binafsi kuliko ubunge wake. Nilikuwa na mheshimu zaidi kwa hiyo alikuwa ni mtu mstaarabu sana, mtu mwenye hekima, mtu mwenye heshima. Alikuwa haoni kwamba ni mdogo au ni mkubwa, anawaheshimu kila kitu, kila aina ya watu. Kwa hiyo urafiki wetu ulianza sio kutokana na ubunge wake, lakini tulikutana siku moja wakati akiwa naibu waziri kule shule Al-Muntazir, alikuja kama mgeni. Kwa hiyo ndio tulipofahamiana. Na mimi na nyumba langu huku Kigamboni mbali pale Mbutu. Kwa hiyo huwa anapita pita, nasalimiana, tuna zungumza. Siku nyingine namwalika kule, alikuwa anakuja, tunapiga gumzo, lakini hata siku moja hajawahi kumsema mtu wala vibaya, wala hajawahi kuwa na kiburi. Kitu kikubwa ambacho alikuwa nacho ambayo watu wengi huwa viongozi wanakosea ni ukishapata cheo basi unakuwa na kiburi. Kwa hiyo alikuwa ni mtu wa Mungu, kila saa anacheka tu, sijawahi kumuona ananuna. Kwa hiyo huwa anapenda kuishi na watu wenye sifa kama hizo. Kwa hiyo kazi yote ya Mungu, lakini nimesikitika mno. Alikuwa bado ni kijana mdogo na alikuwa amepata cheo kubwa kabisa kwenye Afrika. Lakini nataka niwaambie tu na wengine kwamba mnapokuwa wanyenyekevu, mnapokuwa na roho nzuri, basi Mungu huwa hamwachi. Lazima atakuwa anajua kwamba alipata msuko msuko mwaka 2020 wakati wa kugombea ubunge, lakini wananchi vile vile ni waelewa, wanajua kwamba alistahili kuendelea kuongoza, ndio maana wakampigia kura. Na Mungu naye akampatia nafasi nyingine ya kwenda kuwa cheo cha Afrika nzima. Huwezi kupata cheo kama wewe hufanyi mambo mazuri, huwezi. Kwa hiyo hiyo ni shuhuda kwamba alikuwa ni mtu mzuri na Mungu amempenda, basi akamchukua.
KM Online TV.